شيء، فاعلا ما يريد بقبضتك يا إلهي أنا وكل العبيد.
خالقا كل شيء فاعلا
ما يريد
بقبضتك يا إلهي أنا وكل العبيد.
من حبك يا مليكي ألا فهبني مزيد، أنا عشت روحي وقلبي فالعيش معك سعيد، فإن تكلم شعري بدوت فيه فريد، وكل خوفي وهمي أن أغدو عنك بعيد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumekutana tena katika somo letu hili la tauhid ambalo huwa tukilirekodi ili faida ifike mbali zaidi. Na katika somo lililopita tulisoma sin ya 8 ambapo swali lake lilikuwa lasema hal sahihun anna al-kuffara muwahhiduna tauhida rububiyya wa ghairu muwahhidina tauhida uluhiyya. Tulilisoma hilo swali na tukajibu kwa njia mbalimbali kwamba sio sahihi yale madai ya mtu anapodai kwamba makafiri walikuwa na tauhidul rububiyya lakini hawakuwa na tauhidul uluhiyya. Madai hayo sio ya ukweli, na hatukusema kwa maneno yetu, bali tulisema kwa maneno ya mwenye kitabu. Na haya yaliyoko hapa ni kwa ufupi, na kwa urefu yako mengi zaidi na zaidi. Leo twaanza as-sualu tasi', swali la 9. Na swali lasema ma maana tauhidi asma'in wa sifat. Ma maana tauhidi asma'in wa sifatin, ni ipi maana ya tauhid asma na sifat? Ni ipi maana ya hii tauhid? Nafikiri mwanzo mpaka pale tulipofika nilikuwa nishatanguliza kuwaeleza kwamba hizi tauhidi ndugu zetu wamezigawanya katika makundi mangapi? Matatu. Wakaweka ya kwanza wakaita tauhidu ar-rububiyya, wakaongeza ya pili wakaita tauhidu al-uluhiyya. Hizi tauhid mbili ikawa kila tukisoma na waambia ya tatu itakuja, ya tatu itakuja. Alhamdulillah, mbili tushazimaliza na zimefahamika kwa ufupi. Leo tuingia katika ile ya tatu ambayo hii ndio ya mwisho. Tayib, ni nini maana ya tauhid al-asma'i was-sifat? Kabla ya kukuelezea kulingana na kitabu, naomba unisikilize kidogo nikufupishie kisha tuingie hapa. Tauhidul asma'i was-sifati, tafsiri yake ni tauhidi ya majina na sifa. Majina yanayokusudiwa ni majina ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejisifu nayo katika Qur'ani, ama Mtumi ametuelezea kwamba Mwenyezi Mungu anayo majina haya. Sifa zinazokusudiwa ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu amejisifu nazo katika Qur'ani, ama Mtumi ametuelezea kwamba Mwenyezi Mungu anazo sifa hizi. Hayo majina hayo na hizo sifa Ndizo zilizowekewa tauhidi yake, ikaitwa tauhidul asma'i wasifat. Kwa nini zikawekewa tauhidi hiyo? Ziliwekewa tauhidi hiyo ili kutuondoshea sisi mlango wa ta'wil ama. Kwa hiyo waliiweka hii tauhidul asma'i wasifat ili kutufungia sisi mlango wa ta'wil na tafwidh. Ta'wil ni pale unapopata jina ama sifa na ukaiona hii itamfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, badala kuitafsiri vile vile ilivyo ukafanya ta'wil, ukaangalia masahaba na tabiina na wale qurunu athalatha almufaddala walitafsiri vipi na ukatafsiri hivyo hivyo. Hiyo ndio tunaita nini? Ta'wil. Si kwamba utajitolea wewe, wale kule walipita vipi, kwa sababu hii aya wewe si wa kwanza kuiona, ukapita kama wale. Ta'wil. Tafwidh ni sasa useme Allahu a'lamu bimuradihi bihi. Sasa kwa kuwa huu mlango wa ta'wil wao hawakubaliani nao, ndio ikaja hii tauhidul asma'i ili wamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo haziendani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama zimetajwa. Kwa hiyo lengo la tauhid hii ni kumpa sifa Mwenyezi Mungu, sifa ambazo kwamba si laik kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya tutayaona zaidi hapa. Tuingie katika kitabu. Anasema mwenye kitabu, yuridu man yaqsimu tauhida, yuwataka ama yuwakusudia yule anayeigawanya tauhidi. Yuwataka nini? An yuthbita lillahi sifatin, athibitishe kwa Mwenyezi Mungu sifa ghairi laiqatin billah, zisizochukuana na Mwenyezi Mungu, sifa ambazo si laiq kusifiwa nazo Mwenyezi Mungu. Tuelewana paka hapo? Anayeweka tauhidul asma'i was sifat, lengo lake ataka aweke sifa ambazo hazilaikiani na nani? Mwenyezi Mungu. Hilo ndio lengo kubwa. Mithli, mfano wa sifa hizo ni kama gani? Alyadi alhaqiqiyati, mkono wa hakika. Yani Mwenyezi Mungu katika Qur'an akijisifu ana mkono, wao waseme ni mkono wa hakika. Na yadun ni katika asma, yadullahi fawqa aidihim. Kwa hiyo lengo ni kuthibitisha kwamba hichi kitu Mungu anacho hakika, ampe hiyo sifa Mwenyezi Mungu. Wanuzuli alhaqiqi, na kushuka kwa hakika kwamba Mwenyezi Mungu yuwashuka mwenyewe. Walharwalati, na kwenda mtutu, ile kama mfano wa walking grass ile, sawa sawa. Yaani kwamba lengo kubwa ni kwa kuwa hizi nafsi zimekuja, basi yeye ampe sifa hizo hizo Mwenyezi Mungu, wakati sifa hizo kwa Mwenyezi Mungu si laik. Hiyo ndio maana ya tauhidul asmai, wampe sifa Mwenyezi Mungu ambazo sifa hizo sio nini? Si laik kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazistahiki kuitwa nazo Mwenyezi Mungu. Sasa tauhidi hii imekuja ili Mwenyezi Mungu sifa hizo apewe. Na haya si maneno yangu mimi, haya maelezo tu, bali maneno yao wao wenyewe. Watasema kabisa, ithbatu anna lillahi ainain, Mungu ana macho, Mungu ana, umefahamu? Wakati sisi twakataa hayo kwa sababu si laiq kumpa Mwenyezi Mungu sifa kama hizo. Tuelewana? Haya, wa ghairiha, na nyinginezo na nyinginezo. Wasawabu, na usawa, anna man wasafa Allah, ni kwamba yoyote mwenye kumsifu Allah bishaiin min hadhihi sifat, kwa chochote miongoni mwa sifa hizi, wa arada haqiqatan nuzul, na akapendelea akakusudia uhakika wa kushuka. Amemtaja Mungu yuashuka na akakusudia kushuka hakika.
Walyadi, akakusudia uhakika wa mkono. Walharwalati, na akakusudia uhakika wa kwenda mtutu. Faqad kafar, mtu kama huyo amefanya nini? Amekufuru. Hili jambo la faqad kafar ni jambo kubwa, lakini twalisema kwa sababu si sisi tunaolisema, waliolisema ni wanazuoni wakubwa, wakiwemo Al-Imamu Al-A'zam Abu Hanifa, Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Malik, kina Al-Imamu Al-Qarafi na wengineo wote, Abul Hasan Al-Ash'ari ndo waliozungumza haya. Kwa hiyo tunaposema anayeyakusudia haya faqad kafar, ni kwa sababu amekufuru hakika. Tuelewana sio? Na wengineo wingi katika ulama, siwezi kuwataja majina yao wote, amekufuru huyo mtu. Liannahu, kwa sababu mtu huyo shabbaha al-khaliqa bil makhluqati, amemfananisha muumba na viumbe. Ukisema Mwenyezi Mungu ana mkono wa hakika, si umemfananisha na mwanadamu? Ukisema Mwenyezi Mungu yuashuka hakika, umemfananisha Mungu na viumbe. Ndio maana tukasema umekufuru. Wa alaihi, na juu ya hayo tulioyasema, faltu'raf, basi na ijulikane, anna man wasafa Allaha, kwamba yoyote atakayemsifu Mwenyezi Mungu binuzuli, kwa kushuka kwa hakika, walharwalati, na kwenda mtutu, alhaqiqiyataini, za hakika mbili. Amemsifu Mwenyezi Mungu na hizo sifa mbili na akakusudia hakika yenyewe, faqad athbata alharakata lillah, hakika amethubutisha haraka kwa Mwenyezi Mungu. Haraka maanake ni kule kutingishika kule. Ukisema Mwenyezi Mungu yuashuka, hakika maanake yafanya nini? Atingishika, na kinachoshuka alafu urudi tena kafanya nini? Kapanda. Kule kushuka ndo kutaharaka na kule kupanda. Umethibitisha hilo kwa Allah wewe. Ukisema Mwenyezi Mungu yuenda mtutu, ina maana umethibitisha Mwenyezi Mungu atingishika, manake enda mbele arudi nyuma, enda kulia, enda kushoto. Ndio maana tukasema wewe wamfananisha Mungu na viumbe, kwa sababu hayo ya viumbe. Walharakatu, na haraka, innama, hakika sio jambo lingine, takunu lil ajsami, inakuwa ni ya viwiliwili. Kutingishika kunakuwa ni kwa viwiliwili. Mwenye kiwiliwili ndo anayetingishika. Kiwiliwili ni mwili, maana yake ndio anaye. Ukisema Mwenyezi Mungu yuashuka, si yuatingishika huyo? Ikiwa yuataharaki, si ana kiwiliwili? Ndio maana tukasema hawa ndugu zetu ni mujassima. Hawa ndugu zetu ni kina nani hawa? Ashabu tajsim, yani ni watu wa kumfanya Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili. Hao ni mujassima hawa ndugu zetu, na ni mushabbiha pia fi nafsi alwaqt. Mushabbiha maana yake wanamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Kwa hiyo ukimuita Wahabi mujassim, umemuita lile jina lake lenyewe ambalo yalifurahia, na hata ukamwona hakufurahi ni hapo tu, lakini amfurahi. Ukimuita mushabbih atafurahi, hata akakasirika, lakini ni mushabbih. Sasa tumuiteje? Umefahamu? Ni mushabbih hakika. Walharakatu innama takunu lilajsami falakaannahu, basi ni kana kwamba yeye huyo mtu jaala Allaha jisma, amemjaalia Mwenyezi Mungu ni kiwili wili. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, ametukuka Mwenyezi Mungu na hilo kutukuka kukubwa. Mwenyezi Mungu si jism kabisa. Tuko pamoja mpaka hapo? Tayib. Kadhalika alhalu, hivyo hivyo ndivyo ilivyo hali inda man qala, mbele ya yule anayesema anna lillahi yadan haqiqiyatan, kwamba ana Mwenyezi Mungu mkono wa hakika. Pia naye ni hivyo hivyo, tutamwambia umekufuru. Anayesema Mwenyezi Mungu ana mkono wa hakika. Wa maana dhalika, na maana ya hilo, Annahu, ni kwamba mtu huyo jaala lillahi, amejaalia kwa Mwenyezi Mungu jarihatan, kiungo. Amejalia kwamba Mwenyezi Mungu ana nini? Ana kiungo. Jaala lillahi jarihatan washabbaha alkhaliqa bilmakhluq, na amemfananisha muumba na viumbe. Wallahu yaqul, na Mwenyezi Mungu yuasema, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wake kitu chochote. Wa huwa samiu albasir, na yeye ni msikizi na ni muoni. Mpaka hapa tulipofika tumetaja mambo haya matatu. Naomba muyasikilize vizuri na muyaekee. Kwanza tumetaja jambo la Mwenyezi Mungu kushuka kwa hakika. Tumetaja jambo la Mwenyezi Mungu kwenda mtutu, na tumetaja jambo la Mwenyezi Mungu kuwa na mkono. Na haya tumesema ukikusudia uhakika umekufuru. Ukikusudia uhakika umefanya nini? Umekufuru. Ukasema Mwenyezi Mungu yuashuka hakika, Mwenyezi Mungu yuenda mtutu hakika, Mwenyezi Mungu ana mkono hakika, umekufuru. Kwa nini? Kwa sababu ukisema yuashuka au yuenda mtutu, ina maana Mwenyezi Mungu yuataharaki. Na siku zote kutaharaki ni viwiliwili. Basi ni sawa na kwamba umesema Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili, na Mwenyezi Mungu ametakasika na jambo hilo. Na ukisema ana mkono, hii ina maana umekusudia Mwenyezi Mungu ana kiungo, na ukikusudia ana kiungo umemfananisha na viumbe. Sijui mnifahamu vizuri, umemfananisha na. Kwa hiyo katika kushuka, nimesema mambo matatu. Katika jambo la kushuka na kwenda mtutu, ukiyaitakidi hayo umempa Mwenyezi Mungu kiwiliwili, tutakuita mujassim. Tuelewana? Katika jambo la mkono, ukilitakidi hilo umempa mkono Mungu, tutakuita mushabbih, umemfananisha na viumbe. Kwa hiyo kwenye kushuka na kwenda mtutu pale twapata tajsim pale, kumpa Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Na kwenye mkono twapata nini hapo? Tashbih, kwa sababu umempa Mwenyezi Mungu mkono, umemfananisha na viumbe vyake. Na haya yote yapingwa na kipande kidogo cha aya tu, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wa Mwenyezi Mungu kitu chochote, hakuna. Na katika makosa ni mtu amtie Mwenyezi Mungu katika uwezo wa akili yake. Uwezo wa akili yako hauwezi ukaichukua akili yako hiyo ndogo kisha ukataka kumtia Mwenyezi Mungu hapo, huwezi. Kuna namna ambayo akili yako ikifikiria yakoma, na kuna mahali haijafikia huko nyuma. Kuna sehemu ambayo akili yako haijafika hapo. Bali mwanadamu tabia yake ni kukikisia asichokiona kwa anachokiona. Kwa mfano, twakisia raha za dunia, ukienda kwenye jumba zuri lina maesi manini, ukaona kama janna onekana ni raha hivi. Janna hujaiona, lakini wakisia zile raha na hizo raha. Mwenyezi Mungu akwambia akili yako imekisia, lakini sisi ni zaidi ya hapo. Ndio pale utaambiwa katika pepo kuna mambo ambayo jicho halijaona na sikio halijasikia. Sasa wewe utakisia, lakini kumbe chenyewe kilivyo sivyo. Moto, twakisia moto wetu na moto wa akhira. Mtu pengine akishika kaa la moto likimchoma aona aonekana akhira kuchomeka pia ni hivi hivi, kumbe sivyo. Moto huo habari zake ni adhim, innaha tarmi bishararin kalqasr, hiyo ni cheche tu kama jumba la gorofa. Huo moto ukoje? Kwa ni vipimo tofauti. Kweli wewe umekisia unachokiona kwa usichokiona, lakini hapo imeenda sivyo, hapo imeenda sivyo, kwa sababu si kila unachokiona cha kisika kwa usichokiona. Hivyo hivyo basi ndivyo yule bwana alivyopiga mfano katika Qur'an, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Alipita akaona mji Mara ala qarya, mji umeoza, mji umekufa, mji wa zamani, gofu. Tuendelee. Mwenyezi Mungu akamfisha kwa muda wa miaka mingapi? Akamfisha kwa muda wa miaka mingapi? 100. Akili yako haijafika hapo kwamba waweza kufa miaka 100 ufufuke. Alafu ukifufuka, umefahamu? Akaambiwa undhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Angalia maajabu haya, huyajui. Chakula, kinywaji viko sawa sawa, waweza kukila chakula na kimeketi miaka 100. Maji waweza kurudi ukayanwa. Kisha mwangalie punda, wandhur ila himarika, punda ameoza. Sawa sawa. Huku tumekizuia chakula miaka 100 bila friji bila lolote, na huku punda amekufa paka ameoza. Chakula na punda kipi chaoza mapema? Ha? Lakini Mwenyezi Mungu akamuonesha kwamba mambo si akili ya mwanadamu. Kuna mahali ukifika taja kama ilivyotajwa, halafu sema Mwenyezi Mungu ndo anayejua hapa. Kwa hiyo kusonga mbele ya hapo waingia katika khatara adhimu wewe. Tufahamiana vizuri. Sasa kusonga mbele ni kama kusema nini? Mwenyezi Mungu kwa kuwa katika Qur'ani imetajika anao mkono, mkono anao, umekufuru. Mwenyezi Mungu imetajika aenda mtutu, naam hakika, umekufuru. Mwenyezi Mungu yashuka katika hadithi, ashuka hakika, umekufuru, kwa sababu wakisia unachokijua kwa usichokijua. Thibitisha, lakini ujue ya kwamba hilo jambo analolijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo wapi na wapi tutasema ni tashbihi? Kwenye mkono. Wapi na wapi tutasema ni tajsimi? Kwenye kushuka na kwenda mtutu. Na ndio maana ndugu zetu tunawaita kina nani ha? Mujassima, na tunawaita mushabbiha. Tayib. Twende suali ya 10 ambao ndio tutakokoma nao leo. As-sualu al-ashir. Hal yajuzu an naqula, je, inafaa tuseme anna Allaha yasma'u, kwamba Mwenyezi Mungu yuasikia? La kasam'ina, lakini si kama tusikiavyo sisi. Wayanzilu, na yuashuka, la kanuzulina, lakini si kama tunavyoshuka sisi. Mambo mangapi hayo? Je, haya yafaa? Umsikie mtu asema Mwenyezi Mungu asikia, lakini si kama tusikiavyo sisi. Mwenyezi Mungu ashuka, lakini si kama tushukavyo. Ni sawa kusema haya mambo mawili? I'lam, jua, akhi, ewe ndugu yangu, anna qaula man qala, kwamba neno la mwenye kusema anna Allaha yasma'u la kasam'ina, kwamba Mwenyezi Mungu asikia lakini si kama kusikia kwetu. Maanahu, maana ya maneno hayo, annahu, ni kwamba mtu huyo yuthbitu sifata sam'i lillahi azza wa jal, anathibitisha sifa ya kusikia kwa Mwenyezi Mungu. Wayanfi anillahi alala, na yuwakanusha kwa Mwenyezi Mungu ala, lianna min sha'niha, kwa sababu ni miongoni mwa jambo lake mushabahata alkhalqi, kufanana na viumbe. Sikiliza vizuri hayo maneno. Tumeanza na ile ya kwanza. Ya kwanza yasema, je, ni sawa kusema kwamba Mwenyezi Mungu asikia lakini si kama kusikia kwetu? Ukimsikia mtu yasema hivyo, yuko sawa huyo. Kwa nini? Maana ya hao maneno ni nini? Maana yake yuwakubali Mungu yuasikia. Ndio pale aliposema yuwasikia. Ukisema yuwasikia manake nakubali. Si kama kusikia kwetu. Manake wapinga kwamba kusikia kwa Allah ni kwa kutumia ala kama mimi na wewe. Mimi na wewe twasikia. Twasikia kwa macho ama masikio? Ha? Ina maana lau si hichi chombo tusingesikia. Si ndio hivyo? Lau si hichi chombo au hichi chombo kikipoteza hisia yake ikawa hakifanyi kazi, utakuwa hufanyi tena nini? Kipo lakini hakifanyi tena kazi. Sasa sisi wanadamu kusikia kwetu ni kwa kutumia hichi chombo, sikio. Je, Mwenyezi Mungu chombo hicho kiko? Twarudi twasema Mwenyezi Mungu asikia, lakini sio kama kusikia kwetu. Bimaana twathibitisha sifa ya kusikia, chombo twakanusha. Kwa sababu ukisema ni kama kusikia kwetu, Umethibitisha Mungu ana hichi chombo, na ukithibitisha ushamfananisha na kina nani? Viumbe. Kwa hiyo twathibitisha, alafu upande wa pili twakanusha. Nini twathibitisha? Asikia. Nini twakanusha? Kama kusikia kwetu. Mwanifahamu maneno yangu? Kwa nini tumekanusha? Kwa sababu tusiingie katika kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asikia ama hasikii? Asikia, lakini si kama kusikia kwetu. Bimaana kusikia bila ya ala. Vipi? Ye Mwenyezi Mungu ndio yajua. Sawa sawa, yasma'u biqudratihi. Chonjo hapo, bila ya ala. Sisi twasikia lakini kwa ala. Kwa hiyo hiyo upande wa kwanza iko sawa, Mwenyezi Mungu asikia lakini sio kama kusikia kwetu. Wallahu la yushabihu ahada, na Mwenyezi Mungu hafanani na mtu, hafanani na yoyote, hata sio mtu, hafanani na yoyote. Min khalqihi, kutokamana na viumbe vyake. Mwenyezi Mungu hafanani na yoyote. Na dalili ya kwamba hafanani na yoyote, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sehemu zingine kama nikuongezea, tutaongezea walam yakul lahu kufuwan ahad. Kama nikuongezea nyingine tungeliongezea hal ta'lamu lahu samia. Sawa sawa, lakini tumewekewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u. Nini maana huwa as-sami'u? Na yeye ni msikizi. Ndio tukathibitisha kwamba yuasikia, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba yafanya nini? Kipi tulichokikataa? Al-ala. Kwa nini tumekataa? Kwa sababu al-ala min sha'niha mushabahatul khalq, ni kumfananisha na viumbe itakuwa. Haya, tuendelea pili. Ya kwanza tumesema iko sawa. Amma qawlu man qala, amma qawlu, amma neno yanzilu laka nuzulina, ashuka lakini sio kama kushuka kwetu. Neno hili haliko sawa tangu mwanzo. Neno hili haliko nini? Kuanzia mtu akianza yanzilu tayari ashakosea. Hata baadaye akisema la kanuzulina, alikosea kuanzia aliposema yanzilu. Ama kule kwenye yasma'u, amepata, na alipokuja la kasam'ina amepata pia. Ama huku kuanzia yanzilu tayari mtu ashafanya nini? Kwa sababu ukishaanza kusema yuashuka, ushathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuataharaki. Hata ukisema si kama kushuka kwetu, wewe ushathibitisha tayari. Kwa hiyo iwe ni kutaharaki vovote, umethibitisha. Sisi twakataa kabisa hilo jambo. Kwa hiyo yanzilu laka nuzulina haiko sawa kuanzia mwanzo. Tuelewana vizuri? Lakini yasma'u laka sam'ina iko sawa. Yanzilu laka nuzulina, hiyo ibara yote haiko sawa. Hata baadaye ukasema laka nuzulina, nalo kwambia yanzilu wewe kwanza mpaka useme laka nuzulina, hiyo yanzilu wewe umeitoa wapi? Haya, fahia kalimatun, hicho ni kilma, tadullu, chajulisha, ala anna qailaha, juu ya kwamba anayekisema, ya'taqidu anna Allaha yashbahu almakhluqati, yuaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuafanana na nini? Anayesema Mungu yuashuka, hata akisema si kama kushuka kwetu, wewe waitakidi Mungu afanana na viumbe tayari, manake viumbe ndo washukao. Fil harakati, umemfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe katika haraka, wal intiqali, na kugura. Fahuwa, basi mtu huyo, athbata alharakata, amethibitisha kutaharaki, biqaulihi yanzilu, kwa lile neno lake aliposema nini? Yanzilu. Thumma hawala nafyaha, kisha akajaribu kulipinga, biqaulihi la kanuzulina, kwa lile neno lake aliposema nini? Si kama kushuka. Kwa umethibitisha kushuka, kisha ukajaribu kupinga kwa kusema sio kama kushuka kwetu, ambapo hii yote ni makosa. Wa hadha fihi mughalatatun, na haya ndani yake kuna makosa, yani maneno yanajipinga yenyewe kwa yenyewe. Wallahu, na Allah, la yusafu bilharaka, hasifiwi kwa haraka, sifa hiyo haiwekwi kwake. Wabitali, na vile vile, la yusafu bin nuzuli, hasifiwi kwa kufanya nini? Kwa kushuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunapofika kwenye masala hayo ya yanzilu yanzilu, Aslan hatuanzi kwa kutafsiri yuashuka aslan. Hata kama baadaye mtu atasema yuashuka si kama kushuka kwetu. Wewe tayari ushakubali Mungu anataharaki wewe. Hata ukasema si kama kutaharaki kwetu, lakini yafanya nini? Yataharaki. Kwani mtu akisema yuala si kama kula kwako, lakini si yafanya nini? Si yuala. Kwa hiyo yataharaki si kama sisi, ndio yataharaki. Ashuka si kama sisi, ndio yataharaki hivyo. Kwa hiyo kuanzia yuashuka, unapopatana neno hilo kuhusu Mwenyezi Mungu tayari hakuna tafsiri ya kushuka. Hakuna. Sawa sawa. Sasa la kufanya nini ikiwa hakuna kabisa? Mwenye kitabu akwambia la kufanya ukipatana nazo, bali yambaghi alaina, bali yatakikana kwetu, an na'rifa madha qala salafu salih, tujue wamesema nini wema waliotangulia. Ukikutana nazo hizi usibabaike, angalia wema waliotangulia. Wema waliotangulia, usianze Ibn Taymiyyah, si salafu salih hata robo, wala si harufu ya salafu salih, sawa sawa, wala si baki ya nguo zao pia salafu salih. Rudi nyuma huko kwa maswahaba, rudi nyuma huko kwa al-aimmatul arba'a, rudi chukua maneno ya Sayyidina Ali, rudi huko katika al-qurunu thalatha al-mufaddala, hao ndio salafu salih, chukua huko. Wamesema nini wao? Walichosema na wewe sema, utakuwa uko salama. Sawa sawa. Fal imamu bal yanbaghi alaina an na'rifa madha qala as-salafu as-salihu fi mithli hadhihi al-ahadithi, katika mfano wa hadithi kama hizi. Fal imamu Malikun yaqul, Imamu Malik asema. Imam Malik ni katika salaf, si katika salaf? Salaf, si ndio? Chukua huko sasa. Imam Malik amesema nini? Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala amruhu. Katika pale tuliposema yanzilu kwenye hadithi, mefahamu? Je, ilikuwa ni kushuka nini? Ni yeye Allah yashuka hakika? La, amruhu, amri ya Mwenyezi Mungu ndio inaofanya nini? Naoshuka. Ambapo hii sasa ndio ta'wil. Hii ndio nini? Umelichukua neno ukalipa tafsiri nyingine ambayo ndio yachukuana, lakini hukuitoa wewe, imetolewa na salafu salih. Imam Malik amefanya ta'wil hapa, badala ya kusema yuashuka Mungu amesema inaoshuka nini? Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe sema hivyo utakuwa salama. Fa amma huwa, akasema ama yeye mwenyewe fadaimun la yazul. Maneno haya yako wapi? Siyaru A'lami Nubala juzu ya 8 safha ya 105, ambapo ni chapisho la Muassasatu Risala. Siyaru A'lami Nubala ni kitabu maarufu, pata utayaona kwamba Imam Malik ameyasema haya. Nafunga maneno yangu kwa kusema Tauhidul asma'i was-sifat yazungumzia majina na sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja. Sisi katika majina hayo na sifa hizo, yoyote ambayo twaiona yamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake twaiacha, twaifanyia tawil. Yoyote ambayo kwamba twaiona hii hapa itakuwa tumemfanyia Mwenyezi Mungu tajsim, twaiacha. Na nikisema twaiacha sio twaitupa, yani twafanya tafwidh, ndo maana tunaibakisha hivyo hivyo, yani tunaiacha, tunasema Allahu a'lamu bimuradihi bihi. Sawa sawa. Na haya maneno ndio yaliyoko katika matnu Sanausiya, wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawidh warum tanziha. Kila nasi, kila andiko ambalo ukilisoma la kutilia shaka, mbona la mfananisha Mungu, ili lifanyie ta'wil au lifanyie tafwidh. Ta'wil, angalia zilizofanywa na salafu salih. Tafwidh, sema hapa mimi ilmu yangu imekoma, Allahu a'lamu bimuradihi bihi. Warum tanzihahu, na uwe lengo lako ni kukusudia kumtakasa Mwenyezi Mungu, usimfananishe na viumbe vyake. Hiyo ndio itikadi yetu. Kwa hiyo unapoona jina ama sifa na ukitafsiri kiuhakika utamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, fanya tafwidh ama ta'wil iliyofanywa na salafu as-salih. Na tafwidh ndio zaidi hata kuliko ta'wil. Tafwidh ndio bora zaidi hata kuliko nini? Bora useme Mwenyezi Mungu ndo anayejua hapa, Sawa sawa, tafwidh ndio bora zaidi. Kwa hiyo itikadi yetu sisi ni hii: al-asma twathibitisha, as-sifat twathibitisha. Hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu na haya ni majina, lakini ambayo tukiitafsiri hakika itamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, tutaifanyia tafwidhu. Sawa sawa, tutasema hapa Mwenyezi Mungu ndo anayejua amekusudia nini. Tuelewana vizuri? Na haya ni katika naswi yoyote, ili lengo letu tupate laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na hiyo ndio itikadi ya wema waliotangulia. Hapa nitakuwa nimeafunga maneno yangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.